Naam, assalamu alaikum ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV. Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Kwanza kabisa nitangulize kusema Eidul Mubarak na kutakieni kheri ya sikukuu njema kabisa ya Eidul Udhiya katika mwaka huu wa 2020. Na mimi katika sikukuu yako ya siku ya leo ninakuletea sehemu ya 13 ya simulizi inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Tukumbushane kidogo mahala ambapo tulipoishia kabla tujasonga mbele na sehemu hii ya 13. Katika sehemu ya 12 tuliishia mahala ambapo Almasi alikuwa mbele ya mtoto wa mfalme katika koo za majini za Maimuna Sahabi baada ya kupewa masharti ili aweze kupata utajiri ambao ndio lengo kubwa na dhumuni la Almasi kukubaliana na msafara kuelekea ujinini. Jini Shemshisha alivunja masharti matatu aliyopewa Almasi na wazee wa kijini nje ya kasri. Kama unakumbuka ya kwamba nje ya kasri, kabla ya Almasi kukutana na huyo mtoto wa mfalme katika koo za majini, wazee walimpatia masharti matatu aweze kuyatimiza ndipo aweze kupata utajiri. Lakini kabla Almasi hakujibu, aliitwa pamoja na jini Nairun na kuelekea ndani ya kasri la kifalme ambapo yupo mtoto wa mfalme anaitwa Jini Shemshisha. Baada ya kufika kwa Jini Shemshisha, basi kwa kuwa jini huyo anampenda sana Almasi, basi yeye alionyesha kulegeza masharti na hatimaye kumtajia masharti mawili tu. Sharti la kwanza kabisa, Almasi alitakikana awe naye katika mahusiano ili aweze kupewa utajiri na kila kitu ambacho yeye anakihitaji. Lakini kama sio kuwa na Jini Shemshisha, alielezwa kuwa angelipatiwa sharti lingine ambalo sharti hilo pengine lingelikuwa gumu sana katika utekelezaji. Mwisho kabisa tunakumbuka Almasi alikubali kuwa na mahusiano na jini kwa kukubali sharti la kwanza, kuwa na mahusiano na Jini Shemshisha. Kisha ikaagizwa karatasi ya ngozi na jini huyo. Kisha Almasi akaambiwa aweke saini yake, lakini yeye alihoji ni kitu gani? Akajibiwa ni mkataba wenye masharti yasiyostahiki kuvunjwa. Hapo ndipo mahala ambapo tulipoishia katika sehemu ya 12 ya simulizi hii inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Nikukumbushe ndugu yangu, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele kama bado huja subscribe, ili mradi tu tutakavyovituma kupitia chaneli yako pendwa ya Jitihada Online TV viweze kukufikia. Mwandaji wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi Doctor of Divinity, tabibu wa kiroho. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu 0657 990 471. Niwakumbushe pia kwa sasa nina kuandalia simulizi hii nikiwa ndani ya mkoa wa Geita, wilaya Geita mjini, nikiwa na mambo makubwa ambayo tunataraji kuyafanya. Nimekuja kuandaa mazingira na tuna mambo makubwa kwa wakazi wa Geita hapa mjini. Hivyo basi, kama upo Geita mjini, unahisi una jambo unaweza kushare na mimi, aidha matatizo yanayokukabili, aidha story au hadithi ya kusisimua ambayo unahisi ilikukuta wewe au iliwahi kumkuta mtu wa karibu, au unahisi unatamani hicho unachokifahamu kikaweza kuingia katika channel ya Jitihada Online TV na watu wakaweza kufaidika na kustafidi kupitia story yako. Nitafute kwa nambari hiyo ya simu niliyokutajia ya 0657 990 471. Nitafute kwa njia ya SMS za kawaida, aidha kwa kunipigia, aidha kwa kunitafuta WhatsApp. Nisikupotezee muda, Ninaomba tusonge mbele na sehemu ya 13 ya simulizi hii inayoitwa Mkasa wa Jini Mtoa Pesa. Almasi alipotizama ule mkataba uliosemwa kuwa una masharti, lakini mkataba ule ulionekana kuandikwa kwa lugha ambayo Almasi hakuweza kuijua. Almasi akauliza, sasa mbona sifahamu lugha hii? Jini Shemshisha akamwonyesha mahala pa kusaini, kisha akamwambia.
Wewe weka alama ya mkono wako hapa, lakini kuhusu lugha, ukifika unapoishi utaona vyema maandishi yake.
Almasi akaweka kiganja cha mkono mahala alipoonyeshwa. Mara alipotoa tu kiganja cha mkono katika karatasi ile ya ngozi, alama ya mkono wake ilibaki katika karatasi ile ya ngozi. Baada ya tukio hilo, yule binti akachukua ule mkataba kisha akafanya kama anaukung'uta kidogo. Mara pale pale zikabadilika na kuanza na kuwa karatasi mbili, na wala sio moja tena, ni kama vile aliweza kutoa kopi. Kisha akampa Almasi karatasi ya pili ambayo ni kopi, na yeye Jini Shemshisha akabaki na karatasi ya kwanza ambayo ndiyo original. Baada ya hapo, binti huyo akapiga makofi. Mara wajakazi wawili wakaja kwa haraka. Walipofika kwa pamoja wakainama kama kutoa heshima. Kisha yule binti akawaagiza wamuite Jini Nairun, ambaye ndiye mwenyeji wake na kijana anaitwa Almas, na ndiye ambaye aliweza kutoka naye na ndiye ambaye huenda kumchukua Almasi kule na kumleta katika kasri la majini. Baada ya muda kidogo, wajakazi walishaenda kwenda kumuita Jini Nairun, na kisha Jini Nairuni akaitika wito wa mtoto huyu wa kifalme na akasogea karibu kabisa na kusikiliza maagizo ambayo anayapewa. Yule binti akamwambia Jini Nairun.
Nenda na Almasi hadi Madia, na kule akawe huru kuchagua anachotaka kitakachomfaa atakaporejea katika dunia ya Ngurumbili.
Baada ya maneno hayo tu ambayo Jini Nairuni alielewa ni wapi alipoagizwa, Madia ni sehemu gani hiyo, Jini Nairun akamchukua Almasi kisha wakaanza kushuka. Wakashuka kutoka juu kabisa ya jengo hilo lililonekana kama gorofa, ambalo ni kasri lililopendeza na kuvutia lenye wafanyakazi wengi mno. Jini Nairun pamoja na Almasi wakatoka nje kabisa ya kasri la mtoto wa mfalme Jini Shemshisha. Mara nje wakakuta chombo mfano wa gari la duara lisilokuwa na matairi. Basi Jini Nairun akapanda katika chombo hicho na kumwashiria Almasi pia na yeye apande. Walipopanda tu, chombo kile kikanyanyuka na kuanza kuondoka kama vile wapo katika ndege, lakini mazingira yote yalikuwa yakionekana vizuri. Muda wote huo Almasi alijifunza kuwa mtaratibu na mpole. Hakuwa mwepesi wa kusema na kuuliza, bali alikuwa msikilizaji na mfuatiliaji tu, kwa maana alijua ya kuwa yupo sehemu ambayo kama ataonyesha utofauti inaweza kuleta madhara. Aliamini kuwa ukimya wake unaweza kumsaidia zaidi kufanikisha. Hicho ndicho ambacho alichoweza kujifunza Almasi akiwa ujinini. Wakiwa angani kulikuwa na kasi ya ajabu. Almasi alikuwa akishindana na upepo mkali uliompiga usoni. Hatimaye wakafika na chombo kikashuka chini. Nairun na Almasi wakashuka na kuanza kutembea. Muda mchache tu wakafika sehemu mbele yao kulikuwa na kasri lingine kubwa sana na kwa upana na urefu, lakini pia palikuwa na geti. Nairuni akasimama mbele yake. Alipotaka tu kugusa geti, mara wakatokea simba wawili wakinguruma kwa ukali sana.
Hali ambayo ilimfanya Almasi kuogopa na kuhisi ya kwamba huenda kwa wakati huo yumo katika sehemu ya hatari zaidi kuliko. Lakini jini Nairun alinyoosha mkono wake wa kulia. Mara katika mkono wa jini Nairun, kiganja chake, ikaanza kuonekana sura ya mtoto mfalme katika kiganja cha mkono wa jini Nairun. Hapo wale simba walipoona mtoto wa mfalme katika kiganja cha jini Nairun, wakaelewa kwamba hawa wana ruksa maalum ya kufika hapo. Wale simba wakarudi nyuma, maana walikuwa ni majini walinzi katika geti hilo wakiwa katika mwonekano wa simba. Mara geti likafunguka, kisha Nairuni na Almasi wakaingia ndani. Walipoingia ndani, palikuwa na kiza kinene kiasi ya kwamba hawakuweza kuonana jini Nairun na Almasi, ingawa jini Nairun yeye aliona kila kitu katika kiza. Mara mwanga ukaanza kidogo kidogo kutokea kila pande, hatimaye kukawa kweupe kama mchana mule ndani. Hapo sasa macho ya Almasi yalishuhudia vitu ambavyo hajawahi kuona katika maisha yake. Mbele yake Almasi aliona mabirika yanayong'aa na mawe yanayong'aa kwa kila rangi na kutoa kila aina ya mwangaza wenye kuvutia na kupendeza. Nairun akamgeukia Almasi kisha akamwambia.
Chagua unachokitaka kwa amri ya mtoto wa mfalme.
Almasi alipoambiwa hivyo akaanza kusema, nichague nini sasa? Na haya ninayoona ni mabirika, mimi nina shida na pesa. Nairuni akamtizama kisha akamwambia,
Hili ni ghala la mali. Kila unachokiona humu ndani ni madini na dhahabu yenye thamani kubwa mno. Chochote utakachochagua kutoka humu ndani kitakuwa na thamani kubwa na kubadilisha maisha yako popote utakaporejea huko duniani mnakoishi.
Almasi kulisikia hayo ni madini na dhahabu, hamu na tamaa ya utajiri ikamjia na tabasamu, kisha akaanza kujisemea moyoni mwake, utajiri si ndio huu sasa? Hapa nitamwambia anibebe vitu vyote vikajae chumbani kwangu. Almasi alikuwa akijisemea maneno hayo moyoni mwake, lakini jini Nairun alielewa nini Almasi anazungumza, japo hakutoa sauti. Almasi akashangaa tu amejibiwa.
Hapa utabeba kile ambacho unaweza kukibeba na utabeba peke yako, hakuna kukusaidia.
Almasi kusikia hivyo akaangalia kipi anaweza kubeba, akawa kama anapata tabu achague nini. Na hii ni kwa sababu Almasi aliambiwa vyote humu ndani vina thamani, lakini hakujua thamani yake halisi. Wakati akiwaza, ndipo jini Nairun akanyanyua mawe mawili na kumwambia Almasi abebe. Kisha akamwambia.
Katika mawe haya mawili, moja lina uzito wa kilo 22 na lingine lina uzito wa kilo 11. Hivyo chagua lolote lile utakaloona linakufaa uende nalo duniani.
Almasi akajaribu lile jiwe la kwanza lenye kilo 22, lilikuwa ni zito. Akajaribu na lile la pili lenye kilo 11, pia lilikuwa ni zito, ingawa uzito wake haukufanana. Lakini kwa mawazo yake Almasi aliwaza pengine akichukua jiwe hilo ni sehemu ya mtihani anayepewa, pengine baada ya hapo ndio anaweza kupewa pesa. Almasi akaona kwa uzembe wake tu bora bebe jiwe lenye uzito wa kilo 11. Kisha baada ya kubeba lile jiwe lenye uzito wa kilo 11, wakaondoka na safari ya kurudi duniani ikaanza. Kama ilivyo kawaida, Safari hiyo inagharimu kupita mitaa ya majini na kupita maeneo mbalimbali, kuyavuka maji na hatimaye walitoka mpaka ufukweni. Kwa mara hii Jini Nairuni hakumfikisha Almasi mpaka nyumbani, isipokuwa walipofika ufukweni ndipo Nairuni akaondoka na kumtakia Almasi maisha mema, huku akimwambia.
Sasa nisikilize nikwambie kwa makini. Uza hilo, na utakapouza utapata pesa na maisha yako ya utajiri yataanzia hapo. Na baada ya hapo unaweza kupata mingi na makubwa zaidi, endapo kama utazingatia kanuni ulizozipewa na mtoto wa mfalme Jini Shemshisha. Ila ninakuonya kuwa makini sana, maana Shemshisha hatakuwa mbali na wewe siku zote za maisha yako, na kadiri ya matumizi ya utajiri utakaopata kutokana na jini, ni kutokana na jiwe hilo.
Jini Nairun akaondoka na kurudi ujinini na kumwacha Almasi na zawadi aliyotoka nayo ujinini. Hapo Almasi akiwa na jiwe kubwa kabisa lenye uzito wa kilo 11, asijue jiwe hilo litamwingizia thamani kiasi gani, asijue maisha yake yanawezaje kubadilika kupitia jiwe hilo. Almasi akiwa peke yake ufukweni akaanza kuwaza na kupanga ni nini hatua ambayo anatakikana kuichukua kwa wakati huo. Taswira ya utajiri ikamjia mbele yake, lakini alikuwa na kazi kubwa sana ya kulifanya jiwe hilo kuwa ni pesa za kubadilisha maisha yake. Akawa anawaza nini ambacho anatakikana kukifanya. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi ya mkasa wa Jini Mtoa Pesa, naomba tukutane katika sehemu ya 14 ya simulizi hii kuangazia, je, Almasi alichukua hatua gani baada ya hapo, na vipi ulikuwa utajiri wa kijana anaitwa Almasi, na vipi mahusiano yake na Jini Shemshisha. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Kumbuka msimuliaji wako ni Doctor of Divinity, yaani tabibu wa kiroho. Jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0657 990 471. Kama uko Geita mjini, usiache kuwasiliana nami. Tutakutana wakati mwingine. Eid al-Mubarak.